Nimeumia sana ndugu mtangazaji. Mume wangu wa kufanywa vile, baba watoto wangu kweli. Sina tahamu, yani sijawahi kuona, ndo mara yangu ya kwanza. Yani sijawahi kuona, nimesikitika sana. Wamemdhalilisha mume wangu jamani. Sijapenda kwa kweli.
Wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa na Khadija bwana, ambaye mume wake siku ngapi hizi alikuwa haonekani, na leo kuna mara fulani ameenda kumpata. Vipi dada yetu?
Safi tu mambo.
Kwetu poa. Vipi? Pole kwanza na matatizo.
Kishapoa.
Si hatukutarajia haya yaliyotokea. Tunaona ni mara ya kwanza ya mambo kutokea, kuyaona live, sisi hatujawahi kuyaona.
Ndio hivyo ameshatokea na nashukuru kwa kilichotokea kwa leo. Namshukuru Mungu.
Hebu tuambie kidogo yale mambo ilikuwaje kwaje?
Ndio kama vile ndugu mtangazaji, kilichotokea mume wangu nashukuru Mungu nimemuona na yupo katika hali ya usalama, japo ilikuwa ameshageuzwa mzukule, ila ilikuwa bado kutimiza zile mila zao za kuwageuza, sijui kukata ulimi, sijui kufanyaje, ilikuwa bado. Ndio hicho ninachoshukuru, tumemwahi.
Eneo lile ulilokuwepo umesema ni kwenu, maeneo ya kwenu, na pale ni eneo la mama. Mnajuaje kama ni mtu tu kaja kawafichia yule mtu pale ionekane kama ni mama yako lakini sio mama yako?
Hapana, kusema mtu tu, lazima ukifuga mzukule lazima utamwona ndani mwako. Huwezi kufuga mzukule nyumba ya jirani. Nalielewa mtangazaji?
Ni mambo ambayo kidogo tumeona mambo mapya kwenye jamii yetu kwa sababu hatukuzoea. Tuambie kwanza ilikuwaje, kuna vitu gani mmefanya mpaka tunaenda kumuona, kwa sababu kuonekana huwa sio kitu rahisi sana.
Kama nilivyotanguliza mwanzo kuongea, baba mkwe ndo kikubwa cha kumshukuru yeye. Yeye ndo alonisaidia na yeye ndo alikuja kutoka kijijini, yeye ndo alotugia sisi dawa, alongea wifi Latifa. Latifa ndo akanipa na mimi kidogo, na yeye ndo alianza kumuona. Then kaja akaniambia mimi, bwana twende na wewe shika hii kidogo kwa sababu usije ukazulika. Shika hii dawa kidogo twende ukamuone mumeo jinsi alivyoathirika. Maana kule kuna nini kuathirika sio kawaida.
Na unaenda unamkuta katika hali ile. Kwanza ilikuwaje mara ya kwanza unamuona kabla hata sisi hatujafika?
I say nimeumia sana ndugu mtangazaji. Mume wangu wa kufanywa vile, baba watoto wangu kweli. Sina tahamu, yani sijawahi kuona, ndo mara yangu ya kwanza. Yani sijawahi kuona, nimesikitika sana. Wamemdhalilisha mume wangu jamani. Sijapenda kwa kweli.
Na pale sasa umemchukua, umempeleka wapi? Yupo nyumbani kwako wewe au kaenda kwa wazazi wake?
Baba akamchukua kaenda kumfanyia kwa sababu bado hayuko sawa. Bado hayuko sawa akili yake. Baba akamchukua kaenda kumfanyia tu dawa za hapa na pale ili akae katika level yake ya kawaida.
Labda mpaka mara ya mwisho mnaachana, umeona kuna hali fulani ya kusema labda ameanza kutambua. Alikuwa anashindwa kuwatambua.
Katika hali ya kutambua bado, labda alimtambua tu mamake. Mimi hakunitambua kabisa tena, ananiangalia, ananiangalia, ananiambia mume wangu, mimi unijui? Mimi sijawahi kuoa. Nikasema hii hatari, ngoja kwa nisimchanganye, ngoja nimtulize kwanza. Babake akishamchukua atakaa sawa, atanitambua tu.
Hili jambo linatia aibu kiasi gani? Maana jambo lipo kwenye familia kabisa, ambayo familia muhusika ni wewe mwenyewe. Yaani kidogo inatuchanganya.
Aibu ndo kama hivyo tena, aibu kubwa sana. Aibu kubwa sana yani kwa mama yangu, kwa sababu yani mambo yote ni mama ndo aloyafanya. Mambo yote ni mama. Alafu alikataa, oh mimi siwezi mwenzenu. Mimi yake Mungu anamsingizia. Leo mbona kaadhirika? Amemsingizia nini akata amemkuta ndani mwake? Huyu mume wangu mimi. Wamekuta ndani mwake. Unafikia hata nani kipingamizi gani hapo? Hawezi kuleta kipingamizi kwa sababu tumemkuta kabisa nyumbani. Tafanyaje hapo? Atakataa nini yule mama? Asikatai chochote bwana, ache tena, ache unafiki.
Ulisema unaweza ukaamua sasa kurudi kwa mama au kuendelea kuwaunga mkono akina Latifa baada ya kupatikana mume wako. Haya, mume wako kapatikana.
Yaani kikubwa nashukuru Mungu mume wangu kapatikana. Mama nilikuwa tu na yani kama namtengenezea tu unafiki kama yeye alikuwa ajui. Hata sikuwa serious eti oh mama nirudi upande wa mama mimi. Mimi nimechanganyikiwa. Mimi sio kama yeye, usinifananishe kabisa. Mimi nina akili zangu na yeye ana akili zake. Sirudi kwa mama hata. Ni mradi mume wangu kashapatikana. Kikubwa nilikuwa mume wangu tu apatikane basi. Nilikuwa namdanganya tu, namletea unafiki kama vile nataka kumwomba msamaha. Sina muda kumwomba msamaha.
Hili upande mwingine linaniambia wewe unafanya hivi kwa sababu natetea ndoa kule, ikionekana upo upande wa mama ndoa inaweza kuvunjika. Upande mwingine unaniambia kwamba unafanya hivi makusudi tu kwa kuwa humpendi mama.
Kipi ni kweli?
Sio kama mama simpendi, ila tabia zake ndo sizipendi. Mama mimi nampenda kama mamangu ambaye amenileta duniani, lakini tabia zake ndo ambazo zinanichosha. Na ndio maana nimetokea kumchukia tabia.
Tabia zake zinafanya unamchukia. Sawa. Baba kaja mjini, kaja kumchukua mke wake, lakini wewe mbona hujamwambia baba ukweli kwamba nini kinaendelea? Mpaka baba tunaongea naye mara ya mwisho anasema yeye hajui kama mke wake anatarajia kuolewa, na wewe mmeonana naye hujamwambia lolote. Kwa nini unamficha baba?
Nadhani toka mwanzo nishasema babangu bado nampenda. Kwa hiyo hii hatua, unajua inakuwa si rahisi mtu kulipokea jambo zito kama hili. Ningempoteza toka mwanzo, nasema babangu nampenda, siwezi nikampoteza, ila kama atajua huko mwenyewe. Lakini mimi siwezi nikaja kwa simu, halo baba, mama anafanya hivi na hivi. Ah, haiwezekani, maana ningeshamuua. Kwa sababu simuona babangu mwenyewe kashaisha yule.
Anaongea na amesema anaondoka, mama akamwambia wewe bado unaumwa, anarudi kijijini, anamwacha mama. Uone kwamba unakosea wewe, bora ungemwambia ukweli ili kama anachukua mchukue kwa nguvu.
Haya mapenzi. Sasa ningesema eti baba, mama, mimi hata siumi, mama anakudanganya. Tapia nakuwa nakosea, nakuwa kama nagombanisha. Au waache wenyewe watakaa wenyewe, watajadiliana kama wakiamua kuachana au vipi, watajijua wenyewe.
Na hii ndoa inaweza ikatimia sasa.
Hii ndoa ya huyo nani mamangu mimi na huyo kijana, asubutu. Haitimii. Kama tuliweza kulitoa hili la mume wangu. Ni zito, unajua hili. Kumweka mtu msukule mpaka kutolewa sio kawaida. Lakini hii swala ndo mbona jepesi kama maji ya kunywa na kunywa tu. La kawaida sana, ni kuharibu. Ah, itapeperushwa hiyo.
Labda alilegeza legeza kwa sababu aliona amemchukua mtu ambaye ni mwanao, ni mume wako.
Asubutu. Yeye alikuwa yule mama alikuwa ni yake kumpoteza kabisa yule mwana. Mimi sikufichi. Mradi nikomoe mimi niishi maisha magumu. Na anajua jinsi gani ninavyompenda mume wangu. Kwa hiyo anajua mimi nikichokonoa kule mwanangu lazima atateteleka. Sasa kaishadunda. Yaani kadunda. Hii ngoma nyingine tushaokoa vitu vyote vishakaa sawa.
Unampa maneno gani mama hapa? Mama anaweza kawa na kuangalia huko. Maanake mama tangu tunamtafuta tumpate, hatujui hata wapi amejificha.
Yaani hapa cha kumwambia mama, kwanza ulitegemea eti Khadija atakuja kuomba msamaha, sikuombi. Sikuombi msamaha hata. Mimi ndo Khadija. Nilitaka tu mume wangu mrudishe, kumbe ni mchawi kweli kweli. Ulikuwa unakataa nini? Sio kama unafiki mamangu. Wewe mnafiki na mimi sikuombi msamaha. Nitarudi njia ya Latifa na ndoa haitofungwa na baba yangu kaja. Baba yangu kama hivi yupo, mama upo hatarini sana.
Kuna kitu naangalia unasema mama isee, mama hizi tabia zake sio mpaka anaona aibu mtaani kwa wenzangu.
Aibu lazima itakuwepo. Lazima itakuwepo. Mama hawezi kufanya vitu kama hivi. Oh, nimesikia hapa oh, mamako anafikia tu yule baba anamuosesha hadi vyombo. Sijui nikasema bado sio vyombo tu, atamtawaza hadi mavi. Nini vyombo? Mavi atatawaza. Na watu watakoma, mtoto kijana mdogo kurupukia mimi jitu mizima, utamtawazisha mwaka huu. Sio vyombo tu.
Imekuwa ni aibu kweli kweli.
Aibu, tena aibu sana, aibu kubwa sana.
Okay, wakati tunaelekea mwishoni mwishoni, labda maneno gani unaweza kaongea hapa?
Mimi cha kumshauri baba yangu, tuseme nirudi upande wa baba yangu. Nachomshauri baba, sijajua kama yeye nafsi yake kweli bado anampenda mama au la, ila ninachotaka kumwambia baba, kwa uuni anaofanya mama, kwa uchawi anaofanya mama, muache. Asije naye akageuzwa msukule, bado nampenda sana baba yangu kwa sababu hajanifanyia kitu kibaya cha kunichukiza mwanae.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.